Naitwa Nicholas King Mwanalusi na hii ni Global TV. Leo nimefika katika msikiti wa Masjid Nur maeneo ya Mbezi jijini Dar es Salaam, na lengo la mimi kufika hapa ni kufuatilia story ya kijana mdogo mwenye umri wa miaka 19 anaitwa Nurdin Muhiddin ambaye ana kipaji cha aina yake, lakini pia kijana huyu anatumia fimbo ambayo ina maajabu, ina majambo jambo mengi sana. Na sasa hivi hapa kwa sababu alikuwa live na sisi tumefika hapa kushuhudia kuwa matomaso wa ni kitu gani ambacho fimbo hii inafanya. Pia tumezungumza na watu wenyewe ambao walikuwa wameishikilia fimbo pamoja na wagonjwa mbalimbali ambao fimbo imeonyesha ya kwamba wana matatizo hayo. Tumezungumza nao kujua ni kweli fimbo ilipoonyesha wana matatizo kweli, lakini pia hawa ambao wanaizuia hii fimbo ni kweli wanaizuia au wanaipeleka wao.
Sheikh, tushuhudie na tuone kama ina nini, ina nguvu kwa, lakini baadaye tutakuja kumpunguza mmoja, sababu itakapoanza kuonyesha watu maradhi huwa ina kawaida kuchora chini. Sasa hapa mlivyobanana inaweza ikakuinamisha wakati unachora ikakuchubua. Haya, bismillah. Fimbo hapo wanakutazama Waislamu na watu wanataka kushuhudia na kuhakikisha hakika ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwanza hao waliokushika, hebu kwanza onyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa kuonyesha nguvu kidogo. Hao waliokushika, onyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa kuonyesha nguvu. Bismillah. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitani. Pigeni, pigeni, pigeni. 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 Sema la ilaha illallah. Bas, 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 bas. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, basi inatosha. Inatosha. Waislamu mkoteni. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Naipeleka. Sasa tuendelee au inatosha? Tuendelee kushindana nguvu au tuingie katika majambo mengine? Tuendelee kushindana nguvu. Mnaruhusu hiyo? Haya, bismillah. Izuieni sikupelekeni popote Sheikh. Sawa Sheikh? Haya, bismillah. Ehe, bado watu wanataka kushuhudia na wanataka wahakikishe zaidi kabla hujaanza kuonyesha maradhi, mtu anaumwa hapa na hapa na hapa. Hebu tena watingishe kidogo, onyesha nguvu kidogo. Bismillah. Bismillah. Watingishe, watingishe, watingishe. Watingishe, watingishe, watingishe. Watingishe. Zuieni, zuieni kufanya chochote. Nyie watu wanne fimbo moja. Basi, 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 basi. Basi, haya, walete kwangu, walete kwangu, walete kwangu. Basi, basi, tulia. Shekhe, ni kweli? Huku na hicho kiuno kweli shekhe?
Kiuno kinaniuma.
Wewe kinauma. Kweli? Shekhe, wewe unanijua?
Naam.
Sikujui.
Kweli?
Takbir. Fimbo imeonyesha kiuno na
Unanijua shekhe?
Sikujui.
Kabisa.
Sheikh akubali kweli kiuno kinamuuma.
Haya, ehe, na pengine hilo tatizo la pili Waislamu wanasadikisha kuwa ni kweli.
Haya, tatizo lingine.
Tatizo lingine nini?
Oh.
Huko kwenye shekhe, ni kweli?
Eh, kweli.
Kabisa.
Eh,
Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Naam, takbir.
Ni kweli.
Lingine.
Tatizo lingine nini?
Oh.
Huko kwenye shekhe, ni kweli?
Eh, kweli.
Kabisa.
Eh.
Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tulie nao na nini?
Ongeza sauti kidogo.
Unaweza kukubali shekhe?
Kama itanifata.
Kama itakupata. Lakini sipokupata.
Lakini da ndio lake la hapo.
Shekhe, hebu niambie nguvu zako unavyokadiria ni sana kitu gani?
Fuso.
Fuso. Shekhe, hebu niambie unavyokadiria nguvu zake ni sana kitu gani shekhe?
Ishe, yani hata ukaza hivi, ukiamua ikupeleke huku, yani hata ufanyeje, yani itakupeleka tu. Ukiamua ifanye hivi, yani itasimama tu hivi.
Kwa mfano sasa ningesema kwamba ili jambo hili lipo lakini sionyeshe, watu mngeelewaje? Hapa mnasadikisha vipi? Yapo au hayapo? Tumswalie Mtume Muhammad. Sasa wewe ukihitaji jambo lako private, tutaonana kwa muda mwingine. Shekhe, majambo yako yangeweza kuonyeshwa yote, lakini pia
Afu ilinipenda unajua.
ilikupenda ndio maana kuchagua. Lakini pia vile vile hii fimbo kwa wanawake, mfano akishikwa na wanaume alafu anaonyesha mwanamke, huwa inapenda kufanya stara sana. Lakini pia hata kama una kitu katika nafsi yako hautaki kujulikane, huwa ina kawaida ya kuficha, lakini inaweza kutuonyesha kilicho katika siri yako wewe ambacho umekificha, inaweza kutuambia.
Lakini pia haya ni katika maajabu mazito ambayo mmepata kuyaona. Hii sisi hatusemi kwamba ni uchawi, hatusemi kwamba ni nini. Hii ni kadari tu ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila neno la mwisho nilikuwa nataka niwaambie, kuna jambo ambalo tunataka kila mmoja apate faida. Tusemeni inshallah. Na faida hii, haya, nilikuwa nataka nijue kama shekhe ametuletea.
Faida ya hii fimbo, huyu bwana wakati amekutana na hii fimbo, huyu bwana alikuwa na tabia moja, baadhi ya mambo yake na maajabu yake, alikuwa anafikia hatua anapata ndoto, anaota kitu fulani kiko hivi na kinakuwa hivyo. Akipata ndoto ya hivi inakuwa hivyo. Sasa alipata kitu kuoneshwa kwamba katika mfumo akiwa yuko porini, fimbo hii ilikwenda ikaupiga piga sana mti. Kuna mti mmoja ilikwenda ikaupiga sana ule mti na ikatumia nguvu sana. Baadaye huyu bwana alipokwenda kulala usiku, alipewa ishara, alipata kuona ishara katika ndoto kwamba ule mti una maajabu makubwa sana.
Naam, mtazamaji wa Global TV, tunazungumza na baadhi ya watu ambao tumeona fimbo ikionyesha kwamba wana matatizo.
Kwa jina naitwa Sheikh Hamisi Salum Mohamedi kutokea Mbezi Kimara mwisho. Ni kweli fimbo maeneo yanayokuwa inagusa ni kweli na matatizo.
Na huyu Sheikh Nurdin ni kwamba mnafahamiana au ndio kwa mara ya kwanza mnaonana leo?
Huyu Sheikh Nurdin mimi simfahamu, ndo mara ya kwanza leo mimi namuona.
Okay. Na msikiti huu wewe ni mwenyeji au na wewe umekuja leo kuswali tu?
Mimi ni mwenyeji wa msikiti huu.
Kwa watu wote wa hapa wanakufahamu?
Wote wananifahamu.
Okay. Katika hili sasa wewe unaweza ukaiambia nini jamii au ukawaambia Waislamu wengine nini kuhusiana na hiki ambacho wewe umeweza kuonyeshwa kama maajabu?
Mimi naweza nikawaambia Waislamu kwamba haya maajabu ni kweli, na kweli ilipokuwa inagusa ni kweli inagusa penyewe. Yaani kwamba nina matatizo. Yaani hiyo sehemu ilikuwa inagusa.
Mtazamaji wa Global TV, lakini pia tulishuhudia kati ya wale vijana wanne ambao walikuwa wameishika fimbo kwa ajili ya kuizuia, alikuwepo na brother hapa, na yeye atatueleza kwamba ni kitu gani ambacho kilifanya yeye asiizuie fimbo. Walikuwa wanaipelekesha kweli au yeye ndo ile fimbo ndo ilikuwa inawapelekesha wao? Brother, vipi?
Sawa vile.
Mambo? Kwa majina unaitwa nani na ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea wakati ile fimbo mmeishika nyinyi?
Kwa majina naitwa Seif Isa Yusuf, mkazi wa Mbezi Mwisho Wizi. Naam. Kwa maajabu ambayo niliyaona kwenye hii fimbo, kusema ukweli ni ya maajabu sana. Kwa sababu ile fimbo ilikuwa yule bwana akiamrisha ifanye jambo fulani. Kwa sababu mimi nilikuwa najitahidi ili mradi kwamba akiamrisha aende sehemu fulani, nilikuwa nakaza hivi ili mradi yaani nihakikishe kwamba hii fimbo kweli inatupeleka au yeye nani au kuna mazingira fulani. Lakini kusema ukweli ile fimbo yule bwana akiamrisha aende mahali fulani ndio inaenda hapo hapo, hata muizie vipi. Umeona?
Kwa hiyo nguvu zake unaweza ukalinganisha na nguvu za nini labda?
Hizi nguvu zake hazitabiriki. Yaani sio hata nifanisha na nguvu gani.
Sio kwamba nyinyi ndio mlikuwa mnaipeleka peleka.
Hapana, ile fimbo inatupeleka na inakotaka yeye, ile fimbo inakotaka iende, ina maana mtaenda tu.
Kwa nguvu ulizoziona wewe ni mabouncer wangapi au labda watu wangapi wanaume kama nyinyi mnaweza mkaizuia?
Labda ije nani ile sio labda kuwe na yani sio kule kuja na dude gani la kuivuta ile fimbo afu iende. Yaani ni fimbo ambayo ina nguvu sana kusema kweli. Umeona? Yaani fimbo ambayo ina nguvu mno.
Haya, sasa wewe unawaambia nini watu wengine ambao kidogo wanaweza wakawa hawaamini, wanaona ni kama hiyo fimbo mnaipeleka nyinyi?
Kiukweli wawe tu nani, kusema kweli, yani vitu vya wazi. Umeona? Ni vitu ambavyo nimeshuhudia mimi mwenyewe, sisemi unafiki. Umeona? Ni fimbo ambayo inafanya kweli. Umeona? Anavyoiamrisha yule bwana ndio inaenda.
Tunaongea na imamu wa msikiti huu athibitishe kwamba hawa watu ambao wameweza kufanyiwa vijambo hivi na hii fimbo ya Sheikh Nurdin, je, kweli ni waumini wake?
Naitwa Zuberi Khatibu Mwagilo, ni imamu wa msikiti huu Masjid Nuru, msikiti ambao uko hapa Mbezi Center katika wilaya ya Ubungo mkoa wa Dar es Salaam. Ni kweli kwamba hawa vijana ambao walikuwa wameshika hii fimbo, kati ya wale wanne watatu ninawatambua ni waumini wangu hapa, na kabla ya hapo nilipopigiwa simu kwamba tunakuja tena, kuna jambo, kuna fimbo ina maajabu, mimi binafsi sikuwa nimeamini na nilidhani kwamba ni mazingaombwe. Nikasema sasa kama ni mazingaombwe basi ngoja nione, na lengo langu lilikuwa ni kushuhudia. Nilisogea karibu nilione, na hata baada ya kutoka hapo nilimuuliza mmoja baada ya mwingine hawa waumini wangu, kwa kuwa ninawatambua, nikaanza kuwauliza jinsi walivyokuwa wanaona, na mmoja kati ya wao akasema Ile fimbo ina nguvu kama fuso. Sasa hii kidogo ikanipa mshangao, akiwa anasema kabla haijaamrishwa inakuwa fimbo tu ya kawaida, lakini ikishaamrishwa basi inakuwa kitu kingine. Na nafikiri hata msemaji mwenyewe alisema kwamba mponyaji ni Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sehemu tu ya maajabu ambayo Mwenyezi Mungu kayaleta. Mwenyezi Mungu kaumba vitu vingi, sawa, na kuna vitu kavipa kazi maalum, lakini yote kwa yote uwezo mkubwa ni wa Mwenyezi Mungu. Na hata msemaji mwenyewe kathibitisha hilo, na ndio maana ametumia sana kusema kwamba baada ya hapo tumwombe Mwenyezi Mungu.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.